Heaviness of the presence of God. Sijui kama ni mimi tu nahisi, but ninahisi uwepo mkuu. Wakati unataka nitambue uwepo wa wageni wetu, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, twasema asante. Hatukuangi serious kila wakati. But today the Lord wants us to be very serious. I don't know why. But tunataka urelax na ujue you are in the right place na Mungu wako mahali hapa. So tungetaka kutambua uwepo wa wageni, na kuna kitu moja hatufanyangi wageni wetu, huwa tuibishi wageni. So ukiwa wewe ni mgeni usiogope, hatutakulazimisha utusalimie, tuambie majina na hizo vitu zote, lakini tunapenda kwanza kutambua wageni kwa kuona wakinyoosha mikono yao, tushangilie Mungu kwa ajili yao, na wale wako na ushuhuda tutawapatia wakati wa kutushuhudia dakika chache wakitaka, lakini si lazima. So hii dakika ya kwanza tunakupatia ni ya kunyoosha mkono wako, mkono wako tu. Asante. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Tuko na wageni ni wawili ama ni watatu? Eh? Very good. Na kuna wawili wamenyoosha mikono, najua mmoja lazima atatusalimia. Nauliza tu dada yetu, ungetaka kutusalimia ama nataka tu kutulia? Kutulia? Sawa sawa. So nataka nikaribishe dada yangu anaitwa Naomi. Huyo ninajua sitamuuliza kama anataka kutusalimia. Ni rafiki yangu. Niliwaambia mimi natafutanga marafiki ambao si wachache. Si mnamuona? Eh, tunaongezea mwingine. Nilimpata juzi na ninashukuru sana. Naomi, you are most welcome. She's a very beautiful girl.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sister Naomi. Bwana asifiwe. Na nimefurahi kufika hapa. Bwana asifiwe. Na ninajua mtaenda mbali. Bwana asifiwe. Mtajenga mpaka watu washangae. Bwana asifiwe. Mtakuwa wengi mpaka watu washangae. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi kwa sababu nimepata marafiki mpya. Bwana asifiwe. Huku kuna huyu dada sijui anaitwa aje. Umemwona huyu? Sijui kama ndio Chiaride au. Niko na pahali nilikuwa nimeenda Saturday ile ingine, sio Saturday hii ya jana, hiyo ingine. Nikamkuta pahali nikamuuliza, "Madam, how are you?" Akaniambia mzuri. Nikamuuliza, sasa mimi ni mgeni huku, pahali alikuwa ametumwa. Nikamwambia mimi nimezunguka nikitafuta, hapa ndio kuko na semina. Akaniambia nikamuuliza hapa ndio kuko na semina, akaniambia yeye. Mimi nikaingia kwa semina. Bwana asifiwe. Sikuwa nimejua pahali pasa alinielezea, simu nilizima kwa sababu nikienda tu pahali nakutana na mtu ananiangalia, ananiangalia, naambia Mungu, Gai Mungu, unajua pahali ninaenda, hawa vile wanataka mimi hawa siwajui. Bwana asifiwe. Mimi nikazima simu yangu. Kwa hivyo mtumishi alikuwa ananitafuta tu kwa sababu ni Githurai na nimepotea. Bwana asifiwe. Lakini wacheni nimwambie, pahali Mungu amesema utafika, hata mtu asimamishe nini, lazima uende. Bwana asifiwe. Sasa angalia, nimekuja huku. Bwana asifiwe. Sikuwa najua nitakuja huku, na pahali nilikuwa leo niwe sikuenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nafurahia huyo Mungu na najua tutakuwa marafiki na nyinyi. Bwana asifiwe. Nitakuwa tu nikikuja, sitakuwa nikisema kwa sababu sasa nimejua. Bwana asifiwe. Wewe na huyo mwingine, hebu muulize, tutakaa pamoja? Tutasimama na mtumishi. Bwana asifiwe. God is calling you like today. Those you want you walk with him. I will Go. Send me my Lord, I will go. Oh mama, oh mama, hey, oh mama, hey, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, to spend now. Are you ready to respond? Send me my Lord, I do go. God Almighty, thank you to you who sent you to my people. Lord, we thank you, resulted to one day Canaan side, to one day Canaan side. Oh mama, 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 to spend now. Bwana asifiwe. Ũrorio we kana nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũmwo. Mwathani agocwo. Rekei tũikare he Ngai. Ngai witũ amwĩke wega. Ndige kũrĩa nabathi cia kĩhunjio. Mwathani amũrathime na amũtũrie na wendo ũcio.
Hiyo makofi imetosha hiyo wimbo. Yeah, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Sasa kitu moja mtajua nimewafundisha ni kutafuta marafiki. Sio hiyo nimewafundisha practically, si ndio? Lazima akuwe powerful. Si unasikia huyo hapa hata na kipawa sijai fikiria ako nayo. Anaimba wimbo wa Kisungu aje? Si inatoka vizuri? And it's anointed. God bless you so much, our sister. Twasema asante, asanteni na nyinyi ambao umetutembelea pia tumesema ni asanti. Mungu awabariki sana. Kuna neno nataka kushiriki na nyinyi na ambalo linasema what to do when you don't know what to do. Unafaa kufanya nini wakati hujui utafanya nini? What to do when you don't know what to do. Bro na familia, karibuni sana. Mungu awabariki. Nataka kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nilikuwa hapa tukasoma na nyinyi, na wakati nakuaga hapa nasikiaga niko nyumbani. Mimi nilimwambia mtaenda mbali, neno ingine tena mnaambiwa mtaenda mbali na mtajenga kanisa kubwa, watu washangae. Si nilikuwa hapa nikamwambia hivyo. Mama tena ameleta ushuhuda mwingine, na sisi ni wageni. Kwa hivyo nilikuwa hapa na nikasema nitamchangia 5,000, na mimi nasemaga ni kusema na kufanya. Na nikasema sitatuma pasta ili pengine mnaweza kosa kuamini. Nikasema hapa hapa tu nilisema nitaleta ikiwa cash. Wewe uko hapo. Pengine Petro akaulizwa kwa nini huyu mtoto hakupona? Wakaambiwa kuko na maombi ya kufunga, kuko na maombi ya inaweza enda bila kufungiwa, na kuko na kwingine mtu anafaa kutoa na kupanda madhabahu. Kama mimi sitakuwa nikishiriki hapa, hii madhabahu inanitetea kwa sababu inanijua. Wewe uko hapo, hii madhabahu inaweza kukutetea ama kukutabua.
Hiyo ndio neno unafaa ujiulize. Na baada ya hayo yote nimesikia mmesoma Jacob alipata mashida mingi. Baada ya hiyo Genesis 47 ikasema, Genesis 47 wakati kulikuwa na walikuwa hawana chakula kwao, wakaenda Misri. Walienda wakapata mfalme akawaambia, na akasema wapewe kule kusuri sana na wajichagulie, kwa sababu hiyo safari yote ilikuwa ya Jacob ya maombi. Wakati unafikaga mwisho, Mungu anakupeleka anakuambia jichagulie kwenye unaweza taka. Ukiambiwa na Mungu saa hii, jichagulie hii Kenya yote mahali unaweza taka ama kuishi, ungesema wapi? Amen.
Thank you, thank you so much. Tumepokea, hii ilikuwa ahadi yako, Mungu ipokee, ni kwa sababu ni wewe umeletewa. Mungu akubariki sana. Amen. Thank you. Pigeni makofi mzuri. Amen. Thank you, thank you, thank you so much. Niliwaambia Boro ni ako hivyo. Si mumemuona? Na hiyo tu ni kuanza. Mtashangaa sababu Boro anajua hii madhabahu na anaheshimu madhabahu ya Mungu. Yeye anafanyanga hivyo na ninampenda sana. Naye mahali amepelekwa na Mungu aliambiwa ajichagulie. Ninajua vitu zake kadhaa. Usimuone hivyo ati mtu kafupi. Huyu ni mtu tajiri sana. Na ninajua hiyo mambo yote. So nataka nilete neno na nikasema hili neno nitalisema kwa muda mchache ambalo nimekuuliza ni lini unafaa kufanya wakati hujui utafanya nini. Na sijui katika maisha yako kama umewahi jipata mahali uko katika jangwa, uko katika hali fulani ambako unafikiria unafika mwisho, unashindwa nitafanya nini. Sijui kama umewahi jipata. Mimi kuna wakati mmoja nilijipata katika hali kama hiyo. Na nilijipata aje? Wakati mmoja nilienda Tanzania na nikaagiza mzigo. Na kuna dada mmoja tulikuwa tumeenda na yeye, na kuna mtu wa huko Tanzania tulikuwa tumejulishwa na yeye na dada yake mwingine. Sasa nikaambiwa huyo mtu ni mzuri na ni mwaminifu na nini nini, na atatusaidia kupata ule mzigo. Na wakati tulienda tukapatana na huyo, ilikuwa a young person, ilikuwa kijana, na tukaongea na tukafanya deal, na akatuambia mzigo utakuja siku fulani. Na kwa sababu ya vile tulikuwa tumehakikishiwa ya kwamba vile ako mwaminifu, tukamlipa pesa zote na tukarudi Kenya. Sasa tumerudi Kenya kufanya nini? Kugojea mzigo. Gai, tukagojea mzigo. Siku ya kufika mzigo haukuwa umefika. Nikaanza kupiga simu. Simu iko mte. Huyo kijana mimi sijui kwao. Kwa hivyo hata nikirudi Tanzania sijui ninaenda kumtafuta nini wapi, hata sijui jina lake la pili. Najua tu jina lake moja. So I don't know. Sijui mambo hata ya kiserikali ya Tanzania nitafanya nini. So nikajipata niko mahali sijui nitafanya nini. What to do when you don't know what to do. Hiyo ndio nilijipata ndani yake. Nikawaza usiku kucha, nikaumwa na kichwa, nikashikwa na uoga, na pesa zingine zilikuwa za kukopa. Nikawa na usiku mrefu sana. Sasa kulipokucha asubuhi nikajiuliza, what am I going to do? Pale Kahawa West kuna prayer center ilikuwa inaitwa Shunem. Nikaondoka nikaenda Shunem. Nikaomba kwa uchungu, kwa kilio. Nikaomba, lakini kabla niseme amen, simu ikalia kwa simu yangu. Na kuangalia nikaona ni simu ya yule nani? Wacha nikwambie. Vile nilisikia, hiyo ni story ya siku nyingine. So, sijui kama umejipata wewe, umejiingisha tu kwa box.
Na sasa hujui utatoka aje. Umejipata katika hali na hujui utafanya nini, utatoka aje. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Psalm 56. Tutasomewa kutoka mstari wa kwanza hadi 13. Psalms, Zaburi 55. Psalms 55. 56. Psalm, Zaburi 56. Tusomewe vizuri kwa lugha ya Kiswahili. Thank you, Holy Spirit. Minister to us today. Zaburi 56 ni mistari 13, tusomee yote. Na unahitaji kipaza sauti so that tuweze kusikia wote. So Psalm 56.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Zaburi 56. Tunaanza pale mstari wa kwanza. E Mungu, unionee huruma, maana watu wananishambulia. Mchana kutwa maadui wananidhulumu. Mstari wa pili. Mchana kutwa maadui zangu wananishambulia, ni wengi mno hao wanaopigana vita. E Mungu mkuu, hofu inaponishika mimi na kutumainia wewe. Namtumainia Mungu na kusifu neno lake. Namtumainia Mungu wala siogopi. Binadamu dhaifu atanifanya nini? Mchana kutwa wanapotosha kisa changu. Mawazo yao yote ni ya kunidhuru. Wanakutana kupangana na kunivizia. Wanachunguza yote nifanyayo. Wananiotea kwa shabaha ya kuniua. E Mungu, uwalipe kwa kadri ya uovu wao. Uangushe hao waovu kwa hasira yao. Mstari wa 8. Wewe wakuja kusukwasukwa kwangu. Wewe wakujua kusukwasukwa kwangu. Waweka kumbukumbu ya machozi yangu yote. Je, yote si yamo kitabuni mwako? Kila mara ninapokuomba msaada wako, maadui zangu wanarudishwa nyuma. Najua kweli Mungu yuko upande wangu. Namtumainia Mungu kwa kusifu neno lake. Namtumainia Mwenyezi Mungu kwa kusifu neno lake. Namtumainia Mungu wala siogopi. Binadamu atanifanya nini? Mstari wa 12. E Mungu, nitazamie ahadi zangu kwako na kutolea tambiko za shukrani, maana umeniokoa katika kifo. Naam, umenilinda nisianguke chini, nipate kuishi mbele yako, e Mungu, katika mwanga wa uhai. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Amen. Na hii ni zaburi iliandikwa na Daudi. Na Daudi aliandika hii zaburi baada ya wakati alimenyana na mtu anaitwa Goliath. Si mnajua hiyo story? Na wakati Daudi alimenyana na Goliath, kuna kitu kilifuata. Kwa sababu wanawake walienda kukutana na yeye na wakatengeneza wimbo. Walikuwa wanaimba wimbo aje? Walikuwa wanasema Sauli ameua 1000, lakini Daudi ameua maelfu 10. Sasa wakaenda wakiimba huo wimbo. Naye Sauli ndiye aliyekuwa mfalme wa wakati ule. Kwa hivyo akajawa na wivu, kwa sababu aliona ni kama Daudi amekuja kuchukua nafasi yake, ama amependeka kuliko yeye, ama anapatiwa sifa ambazo zinaonyeshana yeye ni wa maana kuliko Goliath. Na ujue wakati ule Daudi alikuwa katika nyumba ya Sauli. Alikuwa katika nyumba ya Sauli kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Sauli alikosea Mungu, Mungu alikuwa amemtumia mapepo machafu na akapatiwa ujumbe na mtu mmoja. Kaambiwa ukitaka hizi pepo ziwe zinatulia ndani yako, unahitaji mtu anajua kucheza nini? Kucheza kinanda. Na wakati walichunguza, Akaambiwa ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Daudi ambaye anajua kucheza nini? Kinanda. Kwa hivyo Sauli akatumana Daudi akuje nini? Kwa nyumba yake. So wakati sasa ukafika, huo wakati alikuwa anamchezea hawakuwa na shida popote, lakini huu wakati mwenye Daudi ameenda na amesifiwa, kukachemuka wivu ndani ya Sauli. Na wakati Daudi alikuwa anasimama pale mbele akitumbuiza mkuu wake na kinanda chake, kwa sababu ya wivu uliokuwa ndani ya Sauli, alikuwa ameamua atamuua. So kuna wakati alikuwa anachukua mkuki, Daudi akiwa pale mbele, alafu anarushia nani? Daudi. Niliona mtu mmoja akifanya hiyo kamchezo venye Daudi alikuwa na sifu, nikacheka sana. Watu wako na mafikira mengi sana. Sasa alikuwa anasema tuchezee Mungu kama vile Daudi huwa anafanya nini? Anacheza. So Daudi anacheza, anacheza, anacheza. So huyu mwenye alikuwa anafanya sarakasi akasema wakati Sauli alirusha mkuki, ulipata Sauli, Daudi amefanya nini? Ameinama. Sasa tukaambiwa hapa ndipo mambo ya kuchezea Mungu ilitokea katika kanisa. So wakati tuko kanisani na wewe haucheza chezi, mkuki ukirushwa takugonganisha na nini? Na ukuta. Lakini sababu Daudi alikuwa anajua kucheza, akiinama huku mkuki unafanya nini? Ukapita. Hiyo ni by the way. So nikasema kwa sababu ya wivu wenye Daudi Sauli alikuwa nayo, akataka kumuua. Na ndiposa tunapata ameandika hii Zaburi. Ametangulia na kusema vile watu wamekuwa wakimshambulia, vile kuna watu wamekuwa wakiinukia maisha yake, wamekuwa wakimkimbiza, wamekuwa wakimsukuma sana, na wamekuwa wakitaka kumtesa. Hiyo ndio ametangulia na kusema, na ni kama ametuelezea hali yake ilikuwa aje. Na wakati nilikuwa naangalia hali yake, nilikuwa ninaona ilikuwa kama yangu wakati nilikuwa nimewacha mzigo unifuate. Kwa sababu amesema, I like saying it katika Kiingereza, anasema when I'm afraid I will trust in you. Kwa sababu ya vile alikuwa ameona sasa amesukumwa kutoka kila hali, na mwenye anapambana na yeye si mtu anaweza kumenyana, ni mkuu wake. Na Daudi alijua kutii mafuta na kuheshimu mafuta. Si kwamba hangeshambulia Sauli amumalize vile alimaliza Goliathi, lakini alikuwa anakumbuka huyu amemwagiliwa mafuta na Mungu. Nikienda kumenyana na yeye, sio yeye nitakuwa nikimenyana na yeye, wala ni Mungu wangu nitakuwa nikifanya nini? Nikimenyana na yeye. Kwa hivyo akajipata ako katika hali hajui atafanya nini, kwa sababu ni kama amefungwa mikono na hali ni mbaya sana ambayo imemzunguka, hajui atafanya nini. Na ndiposa nikakwambia what to do when you don't know what to do. Akajipata ako na hofu. What was he saying? When I'm afraid. Wakati kama huu Mungu, nasikia nimeogopa sana. Niko kwa nyumba ya Sauli, kwa amri ya Sauli, na yeye ni mfalme wangu, lazima nikae hapa. Na Sauli lazima niwe nasimama asubuhi pale mbele, niwe namchezea wimbo. Na Sauli saizi ameshikwa na hasira, nataka kuniua, na ni lazima nifanye kile kinilileta hapa. Anasema I am afraid, niko na woga ndani ya nini? Ya moyo wangu, lakini kuna jambo nitafanya, nitakutumainia ewe Mungu wangu. Na ninataka nikuambie, kuna hali tunajipatanga, kile kimetujaa ni uoga, haujui utafanya nini. Aidha ni hali yako ya kibiashara. Kuna wakati umewahi jipata imekuweka katika uoga sana. Kuna deadline na hauna pesa ya kufanya hiyo kazi, uende upeleke kwa mwenyewe. Kuna madeni unafaa kulipa na kazi yako imesimama, hakuna mtu ananunua. Ukiona kasimu unaogopa, sababu unafikiria sasa ninaitishwa deni yangu. Kuna mambo yanatufuata, kuna magonjwa yanakuja katika miili yetu. Tukienda kwa hospitali tunapatiwa ripoti, mambo sio mazuri, hakuna matumaini katika hii ugonjwa wako, inakuweka uoga. Kuna mambo yanatokea katika jamii zetu na yote yanakuzunguka, yanahitaji pesa. Watu wengi wanataka Tatua. Kwa hivyo tunasema, what are you supposed to do wakati uko katika hiyo hali ambao haujui kile unafaa kufanya? Kuna mambo manne ama matano yenye Daudi alifanya katika mstari wa 4. Hapa ndipo tunaanzia mstari wa 4. Daudi anasema, "In God whose word I praise, in God I trust. I will not be afraid. What can mortal man do to me?" Kwa hivyo Daudi anatushauri, what are we supposed to do wakati tuko katika hali hatujui tutafanya nini? Na nikakwambia hii Zaburi ameandika akiwa na uoga, hajui atafanya nini, lakini akakumbuka kuna kitu moja. Akakumbuka wakati anatengeneza nyimbo zake huwa anapata maneno ya kutengeneza zile nyimbo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiposa amesema katika neno lako ambako wewe huwa ninakusifu, na katika wewe mwenyewe hapo ndipo nitaweka matumaini yangu. Kwa hivyo nataka niseme nini? Wakati hauko katika hiyo hali yenye labda utajipata wakati mmoja, ni vizuri utengeneze kuwa una nafasi ya kusikia neno la Mungu na kulisifu lile neno la Mungu na kulihifadhi ndani ya moyo wako, kwa sababu wakati wa janga utakumbuka neno la Mungu lenye limewahi ongea katika maisha yako, na wakati wa janga utasema, nimeweka matumaini yangu katika neno la Mungu. Na kwa hivyo unaweza kuangalia lile jambo limesimama mbele yako na uliulize swali kama vile Daudi anauliza swali, anauliza ya kwamba, "What can mortal man do unto me?" Hiyo ni kumaanisha nini? Akilinganisha ni kweli Sauli ni mfalme na ndiye anamenyana na mimi, lakini yeye ni mtu aliye na mwili wa nyama na damu. Kwa hivyo anasema kama niko na neno la Mungu ndani ya maisha yangu, kama nimetembea kwa neno la Mungu, kama nimejua ukweli wa neno la Mungu, what can mortal man do unto me? Praise the name of the Lord. Hauwezi ukapata ujasiri kama ule kama hauna hifadhi ya neno la Mungu. Sio tu hifadhi ya neno la Mungu. Wakati nawaambia tusome neno la Mungu, kuna kitu kinafanyika wakati mwingine. Kuna wakati neno linaruka, linatoka katika Biblia, linaongea katika maisha yako, ni kana kwamba ni Mungu ni mtu anakuongelesha. Hilo neno tunaliitanga neno ambalo liko na uhai wa Mwenyezi Mungu, tunaliitanga neno ambalo rhema word, neno la wakati ule. Kuna wakati unafaa uwe na maneno yenye Mungu aliyatoa katika Biblia akayaandika katika moyo wako, na wakati unajipata katika janga, yale maneno yanachipuka ndani yako, unaweza kutazama hali uiulize, "What are you before my great God? And I know what he has said about me." Haleluya! Kuna wakati mmoja, hilo neno sijawahi lisahau, Mungu aliniongelesha ni kana kwamba sikusoma, nilisoma, akaniambia hata wairuhusu mguu wangu uteleze. He who watches over Israel, he will never allow my foot to slip. Wacha nikuambie, hata nikipitia mahali ambako ni pembamba kwa namna gani, hata nikipitia mahali nione sioni nitaenda wapi na nitaishia wapi, hilo neno huwa linachipuka ndani yangu na linanikumbusha, even though unaona ni kama unaweza kuteleza na uanguke, hata kama unaona hii jambo itakusukuma na uanguke, ananikumbusha the word yenye alitoa kwa Biblia akaandika kwa roho yangu, akaniambia maisha yako yote sitaruhusu mguu wako uteleze. It doesn't matter ni wangapi watanisukuma. The Lord spoke it and I have it. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Daudi anaangalia situation yake, anaiuliza, are you not only a mortal man? Don't you know mimi niko na Mungu na neno la Mungu ni kama Mungu aishie milele. Uzuri wa Daudi alikuwa anajua kusifu Mungu, anatengeneza maneno ya kuinua jina la Mungu, anatengeneza maneno ya kuchambua vile Mungu alivyo katika maisha yake na mawazo yake. So number one thing, wakati unajipata katika hali haujui Fanya nini? You don't know what to do. You can only remember some word that is in script in your heart. Itakusaidia. Amen. Number two thing, in verse 7 kuna kitu Daudi amesema. Mstari wa 7 amesema nini? Amesema, on no account let them escape. In your anger, O God, bring down the nation. On no account let them not escape. Hallelujah. Sasa kuna kitu Daudi anafanya. What is he doing? Anachukua ile hali anaisurrender kwa mikono ya Mungu. Kwa hivyo anaambia Mungu nini? Mungu, ninakuomba, ukifanya hesabu zako usiruhusu hawa maadui wangu waponyoke. Haleluya! Usiruhusu maadui wangu wakuponyoke. Kusiwe na sababu ambayo itakushawishi ikwambia wanafaa kuponyoka, wanafaa kuendelea kunitesa, wanafaa kunawiri katika yale mambo wanafanya. So number two thing, what can you do when you don't know what to do? Unafaa uchukue hiyo hali, surrender it in the hands of the Lord. Praise the name of the Lord. Ikabidhi kwa mikono ya Mungu, mwambie Mungu, hii ndio hali yangu. Kama vile nilienda katika prayer center nikapiga magoti nikasema, Baba, pesa zangu ziko Tanzania, hata nikiondoka leo sijui naenda kutafuta nani, sijui nitampata wapi, sijui anaitwa nani jina la pili. Baba, na kukabidhi hali yangu. On no account don't let them escape. Hiyo ni kumaanisha nini? Umejiondoa katika hiyo hali, umewacha Mungu amenyane na nini na hiyo hali yako. Praise the name of the Lord. It doesn't matter iko aje. Na hii hali ya Daudi nimekwambia haikuwa rahisi, haikuwa hali rahisi ya kumenyana na mfalme, lakini akasema though I may not kuwa ya kwamba naweza kumenyana na yeye, kuna mahali naweza kumurusha, kuna mahali naweza kumstaki, kuna mahali naweza kumkabidhi. Akishikwa na ile mikono hataepuka. Praise God. One time kuna mtu alituambia kama ungejua the way Mungu anaweza kujilipishia kisasi, hata ungehurumia maadui wako. You do not want to see what God can do to them. TD Jakes huwa anasema God can do anything including kupasua dunia waingie ndani. Mungu anaweza kufanya lolote including kupasua nini? Dunia waingie nini? Ndani. So it is so sweet if you learn to commit your situation to the Lord. But we people, we really know how to hold our situation. Kama kuna watu ambao tunajua kushika hali zetu especially zile ngumu, ni sisi wanadamu. Mwimbaji mmoja alikuwa anasema, kuna kawimbo tulikuwa tunaimba zamani, kalikuwa kanauliza, waiguaga atia mũthuri ũyũ kuma waiga mĩrigo thĩ, ũiguaga atia mũtumia ũyũ kuma waiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ gĩkeno kĩingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ gĩkeno kĩingĩ nĩ gũtunga kuma ndaiga mĩrigo thĩ. So mwingine akasema sisi tunawekaga chini alafu unakaa hapo kitazama kwenye umefanya nini. Hiyo ndio huwa tunafanya, tunaweka chini lakini tunaiweka nini? Ni ũraiguĩra thayũ haha ũkĩroraga nũ ũkuoya. Hii unafaa uache kabisa, kama vile Daudi alifanya nini? Aliacha. He surrendered the situation to the Lord. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua you are not the kind mwenye anajua kusurrender mizigo yake kwa Mungu, ni kile unachonena baada ya kukabidhi hiyo hali kwa Mungu wako, kenye unakiri kwa mdomo wako. Kama ulikuwa mgonjwa na ukaombewa upone, kile utanena baada ya kuombewa kitasema ni kana kwamba umewachia Mungu huo mzigo, ama bado umefanya nini? Umeubeba. Kile utakiri kuhusu hali yako ya kukosa baada ya Baada ya kuikabidhi kwa Mungu, wewe mwenyewe kujiombea, kile utakiri kitakuelezea ni kana kwamba uliwachia Mungu ama bado umekitazama ama bado umekibeba. Kwa nini? Kwa mikono yako. Because whenever ukicommit jambo kwa Mungu, you need to make a positive confession. Bwana asifiwe sana. Unafaa sasa kuona hilo jambo limebadilika na limefanyika kwa utofauti. So nimesema point number 2, learn to surrender your situation to the Lord. Irushe kwa Mungu, iwachie Mungu, wacha Mungu adili nayo kwa sababu ako na ujuzi kukuliko. Number 3 thing, be assured your tears are a treasure of God. In verse 8, mstari wa 8, Biblia inasema nini? Mstari wa 8 wa hiyo Zaburi inasema, mstari wa 8 imefunguka kwingine. Mstari wa 8 inasema, record my lament, record my lament, list my tears on your scroll. Are they not in your record? Bwana asifiwe. Na wakati tuko katika hizi hali, one of the natural way, hali moja ya ambayo ni kujileta huwa inajileta. Huwa tunafunjika funjika na huwa tunalia, si ni ukweli? Huwa tunafanya nini? Tunalia. Hata maombi yetu wakati ule haikuangi maombi dry, inakuanga inafuatwa na nini? Na machozi. Mimi kama wewe, sijui kama umewahi jipata uko katika hali na hata ile machozi inatoka kwa macho yako inakuchoma. Umewahi jipata katika hiyo hali? Kama chozi kako na moto kakiteremka, unasikia kanafanya nini? Kana kuchoma. Huu ni wakati wa lament. Lament ni kama kulilia mtu ambaye ameaga. Kuna wakati unajipatanga hali yako inakufanya ulie, ni kama kuna mtu amefanya nini? Ameaga. Lakini Daudi akasema, hata kama ile hali niko ndani yangu, ndani yake imenipeleka katika kuomboleza, imenipeleka katika kutoa machozi, kuna kitu Mungu anaweza kufanya na hiyo hali yangu. Kitu ya kwanza anasema, katika kuomboleza kwangu, Baba, andika ama nakili the letters, ni lita ngapi ninalia wakati ninalia katika nini? Katika hiyo shida ambayo niko ndani yake. Amesema record them in your scroll. Bwana asifiwe sana. Andika katika kitabu chako. Kila tone likianguka, andika katika rekodi yako. Kila tone likianguka, andika katika nini? Katika rekodi yako. Na wakati maandiko amemalizia na kusema, are not my tears in your record. Je, ni kana kwamba machozi yangu hayako katika rekodi yako? Haujayanakili somewhere katika rekodi yako. Ni kwa nini ni muhimu machozi yako iwe recorded na Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu ni njia moja uliifanya ya kuonyesha Mungu ile hali nilijipata ndani yake, sikuenda kuomba msaada kwa mtu mwingine, sikuenda kutafuta msaada kwa miungu wengine. Niliyokuja kwako nikapiga magoti, nikamwaga roho yangu na moyo wangu na machozi yangu nikikuelekeza ewe Mungu. Na kwa hivyo wakati tunaonyesha Mungu, yeye ndiyo tunaelekeza uchungu wetu na kilio chetu, ni kama njia moja ya kumwonyesha heshima. Bwana asifiwe. Sijui ungesikia aje mtoto wako Jane akiwa na njaa, Prince ametoka shule, na badala akuje kwako anaingia kwa mama jirani yako, anaambia mama jirani yako, mami nipatie chakula sababu niko na nini. Upate Prince amekaa chini anakula chakula kwa mama mwenzako, utasikia aje? Hata kama haukuwa na chakula, ungetaka tu afanye nini? Akuje akwambie, mami nahitaji unipatie nini, na isikuwe shida yake nitatoa wapi? Mimi ndio mama yake. So when we don't turn to God, wakati tuko katika hali zetu ngumu, ni kama kumuonyesha madharau, ni kama kumuonyesha hawezi, ni kama kumuonyesha hatujali. Hata kama hautatusaidia, kuna miungu wa Ekroni. Hata kama hautatusaidia, bali atatusaidia. Hata kama hautatusaidia, waganga wako watafanya nini?
That's why David is saying, kwa sababu kilio changu silie tu kukihorera horera, kuna mahali ninaelekeza na Mungu anaona machozi yangu. Na wacha nikwambie, kuna kitu cha dhamana katika machozi. Kisoma katika kitabu cha Ufunuo, maandiko huwa yanasema ya kwamba machozi yetu huwa yanawekwa katika bakuli za dhahabu, alafu yanafulizwa, yanawekwa uvumba juu. Na kuna wakati Mungu huwa anaitisha yale machozi, na anasema wakati yanaletwa kwake yanatoa manukato mazuri kwa mapua yake. So when we are crying before the Lord, ni manukato tunampatia, na kuna wakati atatumana akinusa yale manukato ya majonzi yetu. Niko point number 4. Point number 4 iko katika mstari wa 9. Inasema, mstari wa 6 inasema ya kwamba, mstari wa 9 inasema, then my enemies will return back when I call for help. By this I will know that God is for me. Then my enemy will return back when I call for help. By this I will know God is with me. Alafu ni kama anajijibu, kwa sababu nimefanya kile nilikuwa nafaa kufanya. Kitu ya kwanza nilitumainia Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Kitu ya pili nilikabidhi shida yangu kwa mikono yake. Kitu ya tatu, machozi yangu niliyamwaga mbele yake, na ninajua aliona yale machozi. Ni kama sasa anajiambia Mungu atafanya nini? Anasema ya kwamba then God, naye Mungu wangu, then my enemies will return back. Maadui wangu sasa hawatakuwa wakifanya nini? Wakinifuata, watanionyesha mgongo. Na wakati nitaona sasa wananionyesha mgongo, nitajua ya kwamba Mungu amenisaidia. Nitajua Mungu amefanya nini? Amenisaidia. Ni kama kwamba anasema because nimefuata the procedure, the result is obvious. Kwa sababu nimefanya hii hesabu, nikifuata ile njia inafaa kufuatwa, lazima matokeo ikuwe ni sawa na ikuwe ni mzuri. Na anamaanisha nini? Hawa maadui wenye walikuwa wameniweka uoga, hawa maadui wenye sikujua nitafanya nini kuwahusu, wakati Mungu ataona vile nimefanya kwa upande wangu, atawafanya waniwache warudi nyuma, na hapa nitakuwa na hakikisho ya kwamba Mungu wangu amenipigania vita. Hiyo inamaanisha nini? Wakati unakabidhi shida yako kwa Mungu, lazima uone unataka Mungu akufanyie nini. Bwana asifiwe. Yeah, there's somebody who told me, kuna wakati tunaombaga maombi inaitwa fake. Maombi fake ni ambayo haina kipimo. Kama ni pesa haujui unataka za nini, hata haujui unataka ngapi. Kama ni kuponywa, haujui ugonjwa wenye unataka kuponywa. Kama ni jamii yako, haujui kenye unataka nini jamii yako ifanyiwe. Lakini wakati unajua kile Mungu anafaa kukufanyia, unaweza kukikiri kwa kinywa chako. Kwa sababu Naomi alifanya nini? Alijua anataka mwana na mwana wa kiume. Na wakati alikuwa naomba, alikuwa anaambia Mungu, ewe Mungu, kama ungenikumbuka, na wakati ukinikumbuka unipatie mwana na unipatie wa kiume. Alikuwa anajua ya kwamba Mungu atamfanyia nini. Na kwa hivyo wakati unaomba, unafaa ujue ni nini unaomba na uelewe vizuri, ili wakati utajibiwa utajua ombi lako limefika na limepata majibu kamili. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, sometimes when we go before the Lord, huwa tunamwambia Mungu tupatie pesa, si ndio? Akaniuliza, hata sisi binadamu, mimi nikikuja kwako Karo, nikwambie nipatie pesa, na mwingine akuje akwambie nipatie pesa ya kulipa karo, utasikia nani? Ya kulipa nini? So God does not give money. God gives money to meet needs. Kwa hivyo unafaa ujue mahitaji yako ni gani yenye unataka Mungu akutane na nini nayo. Kama ni pesa ya kulipa nyumba, taja Mungu nipatie pesa ya kulipa nini. Kama ni pesa ya kuanza kazi, sema Mungu Madeni, sema niko na deni ya 200,000, Baba nisaidie kulipa madeni. That is praying the right way. Amen. So Daudi akawa anaona majibu hata kabla iafikiane. Na jambo la mwisho, don't fail to fulfill your vow. Daudi amesema katika mstari wa 12 katika hiyo Zaburi, I am under vows to you, O God. I will present my thanks offering to you. Kuna ahadi alikuwa ameahidi Mungu ya kwamba anafaa kuwa anamshukuru kila nini, kila wakati. Na sisi tumeambiwa nini katika Waefeso 4:4? Furahiini katika Waefeso nadhani ni 4 mstari wa 6. Huwa inasema msiwe, do not be anxious over anything, but with the prayer and thanksgiving lay your request not to the Lord. With the prayer and thanksgiving. Uko katika hali, uko na hitaji, lakini unafaa ushikanishe ombi lako na kushukuru nani? Na kushukuru Mwenyezi Mungu. Alafu katika mstari wa 4 katika Efeso inatuambia furahini katika Bwana na kila wakati tufanye nini? Tufurahie katika Bwana. Hauwezi ukashukuru Mungu kama hauna furaha. Hauwezi ukashukuru Mungu kama hauoni ako katika hiyo hali yako, utakuwa na huzuni. Lakini Daudi akasema, hutaniona nikikosa kutimiza ahadi yangu kwako, utaniona nikishukuru, utaniona nikikwambia asante, kwa sababu hata kama kuna hili janga, kuna bado mambo mengine mazuri umenitendea katika maisha yangu. Kwa hivyo ninamalizia na kukwambia hivi, there is what you can do when you don't know what to do. Bwana asifiwe. Kuna kile unaweza kufanya wakati haujui vile unafanya nini unafaa kufanya. Wakati mwingine tunakosa kufanya lolote, na wakati tunakosa kufanya lolote tunafanya makosa. Nilisikia Joshua Selman akisema, if you are not sure of what to do, locate yourself with the atmosphere. Jitafute katika hali ya anga. Hiyo hali ya anga utaielewa aje? Ombea jambo lako. Ukisikiza ndani yako, ukisikia Mungu anasema nini, kabla hujachukua hatua, sababu kama utafanya lolote utafanya kosa with your situation. Kama utafanya maagizo ya Biblia utakosea katika kuchukua ile hatua. Utafanya nini? Utachukua. Lakini when you pray, the Lord will guide you on what to do. Praise God. Kwa hivyo nimesema wacha tujue kile tunafaa kufanya when we don't know what we have to do. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Holy Spirit, we love you.